Well, we definitely hope that issue at the Kenyatta University Teaching and Referral Hospital is sorted out so patients can get the much needed medical attention. Now, shifting focus to other stories, farmers in South Rift region are grappling with the devastating Quelea bird invasion that is targeting food crops, threatening food security.
Hermenegilda Mugeni paints the picture.
Farmers in Kenya's South Rift region are facing massive losses as an invasion of Quelea birds devastates wheat and barley fields, threatening food security in one of the country's key breadbasket areas. Some farmers claim they have lost 70% of their crops with little hope of salvaging the remainder. Unlike locust invasions that destroyed vegetation broadly, Quelea birds are specifically targeting food crops, leaving a grim outlook for many.
Hii ngano imevamiwa tayari, haijaiva, lakini kwa sababu wamekuja mapema, kwa sababu pale Narok sasa hakuna ngano, zimevunwa ngano, hakuna chakula, zinahama kuja kula hizi mangano za hapa. Kwa hivyo sisi tukiwa wakulima, hii ni shida ambayo tumeupata na ni shida ambayo inatuangamiza, kwa sababu ukiangalia cost of production ya ukulima umeenda juu sana.
Edward Kise, another farmer, expressed concerns about the financial implications. Faced with this horrifying circumstance, some farmers are considering drastic alternatives. The farmers are urgently calling on the government to intervene to prevent total crop loss.
Hii shamba 70% hakuna. Hii imebakisha 30% ama 25% ya ile mimea iko kwa shamba. So hii shamba sasa hakuna kitu mtu anatarajia kuvuna. Hii imeisha.
Naomba msaada wa serikali iweze kutusaidia ili tuweze kumaliza hii kero ya ndege, kwa sababu wamekuwa wengi kupita kiasi, wanaharibu ngano. Tunaona ni ndege wengi sana, wakilala mara moja wanaweza hata kuharibu hata eka mzima ya ngano. Kwa hivyo tunaomba msaada wa serikali iweze kutusaidia angalau ngano kama hii yangu ambayo bado haijaweka chakula iweze kusaidiwa, kwa sababu ikianza kuweka chakula ndege zitavamia na kumaliza.
Hermenegilda Mugeni for KTN.